Yaani mwanangu, kama wewe unazingua, mimi mwenyewe nazingua kinoma, yaani zaidi unavyodhani. Usinichukulie poa kabisa kabisa. Jiona natoa miguu yangu hapa, nikirudi nisikukute, uondoke hapa nyumbani. Naongea na wewe, yaani ukiona nimetoka hapa narudi, nisikukute.
Huyu sio mwizi. Huyu nimemuita mimi chumbani, nilikuwa namuongezea.
Tofauti na hivyo, utaniona mimi mtu mbaya sana mwanangu.
Ujue ni rafiki yangu mkubwa sana. Ila mwenzako na matatizo. Yaani matatizo mpaka yananipasua kichwa.
Una matatizo mpaka yanakupasua kichwa. Mimi nadhani ingekuwa vizuri kama ungeniambia kwamba nina shida hii hapa au ni kitu gani ambacho kinakupasua kichwa.
Tatizo ni shemeji yako. Shemeji yako ananichanganya kiasi kwamba mpaka nashindwa kuelewa.
Da. Yeye ananiambia tatizo ni shemeji yangu. Yaani mwanamke hata hujamuoa bado afu anakupasua kichwa. Kivipi yani? Eh? Mwanamke kama hakufai unapiga chini. Yaani wewe ukishajua unapita kulia yeye anapita kushoto, huyo hakufai, piga chini. Na usisahau kama huu ni wakati wa kutafuta mwanamke sahihi kwa ajili ya maisha yako. Unanielewa vizuri? Haya.
Unajua ni siku ya pili leo hajarudi nyumbani. Na isitoshe ukipiga simu yake haipatikani. Ila leo ndo kanipigia kwa jioni ndo anarudi.
Yaani siku ya pili leo, yani mwanamke hayupo nyumbani na hujui yuko wapi. Da, kweli Mungu ametuumba tofauti ndugu yangu. Uvumilivu huo mimi sina. Yaani ningekuwa mimi ningekuwa tayari nishampiga chini. Lakini eti niendelee kuvumilia ujinga wa aina hii? Ah, hilo siwezi kulifanya. Hata hivyo nakushauri kitu kimoja ndugu yangu. Yaani hili swala lako la huyu mwanamke, hem jaribu kulifikiria vizuri. Alafu uchukue maamuzi.
Natamani kuchukua maamuzi.
Usiishie kutamani. Chukua hatua. Shauri yako.
Wewe, hebu fungua mlango bwana, nipe funguo niingie ndani mimi.
Leo ndo nakumbuka kama hapa ni nyumbani, sio? Nifungue mlango ingie ndani. Sasa siwezi kufungua mlango bila kuniambia ndani ya siku mbili hizi ulikuwa wapi.
Hivi unajua unanichelewesha bwana, mimi nimechoka. Huko niko kuwa nimechoka. Hebu fungua mlango bwana, mimi nataka niingie ndani kapumzike. Ah.
Leo ndo nakumbuka kwamba hapa ni ndani kwako na unaweza kuingia ndani. Sio? Hivi ndani ya siku mbili hizi ulikuwa wapi?
Yaani wewe umenisimamisha hapa muda mrefu ili uniulize mimi ndani ya siku mbili nilikuwa wapi? Wewe, nimesema nipe funguo niingie ndani, mimi nimechoka. Nataka niingie ndani kapumzike.
Naomba unisikilize kwa makini. Siwezi kufungua mlango na ukaingia ndani bila kuniambia kwamba ndani ya siku mbili hizi ulikuwa wapi. Sijui unanielewa?
Hivi unajua unanichelewesha bwana, mimi nimechoka. Huko niko kuwa nimechoka.
Sasa hizi.
Ah, afadhali shemeji umekuja. Mwambie huyu ndugu yako huyu afungue mlango mimi niingie ndani.
Hivi unadhani rafiki yangu kuja ndio sababu ya mimi kuogopa?
Hivi unajua unanichelewesha.
Siwezi kukupa funguo na kuingia ndani bila kuniambia ndani ya siku mbili hizi ulikuwa wapi.
Hivi kumbe wewe unajizima data eh? Nipe funguo mimi bwana. Na kwa taarifa yako nilikuwa kudanga. Angalia. Wewe na huu uchafu wako unamwachia nani? Hebu shika bwana uchafu wako huo.
Hivi bado hujachoka tu kunizalilisha, sio?
Anayekudhalilisha nani? Chumba changu bado nataka unipangie masharti. Oh, urudi baada ya siku moja, sijui siku ngapi, sitaki. Beba hayo uchafu wako huo, ondoka hapa.
Ndio kama hivyo mwanangu. Yule mwanamke ndio tushashindwana. Nilikuwa naomba hifadhi kwako japo siku mbili. Mimi nitapata nauli, nitarudi nyumbani.
Kwa hiyo James, unataka kuniambia nini sasa? Kwamba unaamini wewe ndani ya siku mbili utakuwa umepata nauli? Kwa sababu mimi nafahamu wewe saizi haufanyi kazi yoyote. Ushanielewa vizuri? Sasa sijui kama kweli ndani ya hizo siku mbili utakuwa umepata wewe nauli.
Na imani nitapata. Naamini itakuwa hivyo kwa sababu na ndugu yangu nimeongea naye.
Mama.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Sawa.
Natoka mara moja Mamoto.
Samahani kidogo mama.
Ndio.
Nadhani unamuona huyu ni rafiki yangu.
Sawa sawa.
Anaitwa James.
Ndio.
Sasa nadhani tutakuwepo naye hapa kwa siku kadhaa.
Tutakuwa naye kivipi?
Maana yangu ni kwamba tutaishi naye hapa kwa siku chache tu. Tunajua mama, sisi watoto wa kiume kuna changamoto watu tunapitia, kwa hiyo
Tutaishi naye humu ndani. Unamwamini?
mama huyu mimi namwamini, alafu namfahamu vizuri, sio kwamba naongea tu.
Dunia imeharibika mwanangu. Dunia imeharibika.
Nakuelewa vizuri mama, yaani wala hata siwezi nikafanya kitu ambacho najua kabisa hakina nini, hakina maana. Sisi watoto wa kiume kuna changamoto mama tunazipitia, siwezi tu kusema. Kwa ana changamoto tu kidogo.
Shida, sawa. Mimi naondoka mara moja.
Sawa mama. James, yes. Huyu ndo mama yangu. Sijui ukamwona anaongea hivi ukasema huyu mama vipi? Wala hana shida yoyote mama. Ushaelewa? Kwa hiyo kuwa na amani.
Unajua nini kaka? Huyu ni mzazi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumletea mgeni na akakubalia kiharaka haraka. Lakini nashangaa sana kama
Tenzetu.
haina noma.
Kwani wewe angalia tu mimi nikupeleka mambo sio vile.
Haina noma.
Hata hivyo mimi sidhani kama nitaendelea kwenda, mimi ngoja niishie hapa.
Sio mbaya kaka.
Nadhani kule nauli ni 500, kwenda 500 na kurudi 500. Kwa kama utaona mambo hayajakaa vizuri utarudi, au sio? Mimi na 2000 nadhani itakusaidia.
Nashukuru kaka. Naamini wewe ni kama yaani ni zaidi ya rafiki. Kwa hiyo sitakuangusha.
James, yani kwa namna tunavyoishi mimi na wewe, yaani hakuna sababu yoyote ya kwanza kukunjiana, sio kufanyaje, kwa sababu tushakuwa ndugu sasa. Ila sasa kikubwa huko unakoenda huko usiniangushe.
Nakuahidi sitakuangusha.
Basi poa ndugu yangu.
Pamoja.
Haina shida.
James. James, naomba kuzungumza na wewe.
Leo hii nataka kuongea na wewe. Ndio umeona thamani ya kuongea na mimi, sio? Sidhani kama una cha kuongea na mimi. Kaka.
Poa mwanangu.
Shemeji, naomba nisaidie nipate muda niongee na James.
Yaani unataka mimi nikusaidie wewe uzungumze na James?
Ndiyo, au kama vipi naomba niombe msamaha.
Hivi unachokiongea unamaanisha kweli?
Ndiyo, namaanisha.
Kwa hiyo wewe unataka kuomba msamaha kwa James, mahusiano yenu yaendelee, si ndio hivyo? Umesahau yote uliyomfanyia, si ndio hivyo?
Hapana, yani mimi nimeona bila James siwezi kuishi.
Unajua wewe usinichekeshe, sitaki mimi kucheka sasa hivi. Nisikilize.
Mimi naweza nikaongea kweli na James nikamwambia kwamba wewe unaomba msamaha kwa yale aliyofanya yaliyotokea. Lakini kikawaida sasa kwa hii dunia ya sasa hivi hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa chini ya mwanamke. Kwa wakati nikisema naenda kukusaidia kwa James miamalize, nitakuwa nakudanganya. Sawa?
Shemeji, naomba nisaidie.
Shemeji, kama hujanielewa hapo, basi yani nikusaidie vipi ili uende tena ukamnyanyase?
Wewe yule ni rafiki yako. Hapana, siwezi kurudia makosa.
Hivi ungekuwa wewe umefukuzwa unaweza kurudi tena?
Sawa, lakini naomba nisaidie, niombe msamaha. Wewe ni rafiki yake, atakuelewa.
Au sio? Basi sawa, nitaenda akirudi nitaongea naye atakusamehe. Baki nisipokuambia hivyo unaweza usinielewe.